Kajala Masanja anazidi kujimaliza kwa Harmonize. Kajala Masanja anazidi kujimaliza kwa Harmonize, na hii ni baada ya Kajala Masanja sasa hivi bwana haelewi ni anaposti kweli kweli kuhusiana na Harmonize. Imetoka kuletea picha ambazo Kajala Masanja akaweza kuposta akiwa na Harmonize kule Zanzibar. Lakini pia Kajala Masanja si hivyo tu, bali pia Kajala Masanja ameposti hapa video ya Harmonize na Mbosso, wimbo wao wa leo. Kiukweli hii inaonyesha kuwa Kajala Masanja bwana amerudi miguu yote miwili kwa Harmonize na anasapoti kweli kweli kazi pamoja na vitu vya Harmonize. Unaona bwana, na watu kiukweli wengi wanafurahia kuona hawa watu wamerudiana kwa sababu ndo kapo ambayo ilionekana kuwa na mashabiki wengi sana. Kwa hivyo kurudi manake hata wale ambao walikuwa hawaipendi itabidi tu waipende. Sasa watafanyaje sasa? Kina Juma Lokole tuliona wao wamenyosha mikono juu, wameshusha mapanga chini na kukubali hawa watu kuweza kurudiana. Juma Lokole alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipinga hii kapo kwa nguvu zote. Tunakumbuka kipindi kile alikuwa ni Mwijaku pamoja na Stan Bakora walikuwa na jambo lao na Juma Lokole akaenda kuvuruga kweli kweli pale. Unaona bwana. Kwa hivyo mambo ni mengi kweli kweli Juma Lokole aliyafanya kwa ajili ya kupinga hii kapo ya Harmonize na Kajala Masanja, lakini kwa sasa amenyosha mikono juu na anaisupport. Na anaisupport. Hii ni kuonesha kuwa hii kapo bwana imepitishwa na haina mpinzani. Sasa hapa baada ya kuwa Kajala Masanja bwana ameposti, huyu anasema sema hili penzi bwana tunalipenda sana wengi. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema tuna Haya, bwana huyu akaja akasema kwamba tunalipenda vibaya mno na hii ndiyo kapo ya taifa, hata wenyewe wameshindwa kuachana. Huyu anasema wengi tunalipenda, wengi tunalipenda. Huyu akaja akasema tuliza komwe binti Sayuni. Huyu anasema kwamba da swesi zangu zote zipo kwenye horofa lile la Harmonize, anaweza mpa Kajala Masanja, huyu ndio kiboko yake. So huyu hapa anasema eti stress zake zote zipo kwenye ghorofa la Harmonize. Jamaa anaweza akalitoa kwa mtoto wa kike. Huyu akaja akasema kuwa kweli kabisa mzee. Huyu anasema lishaenda hilo. Lishaenda na maji tayari. Huyu anasema ukweli kabisa. Huyu anasema au ndio maana amerudi. Au Kajala Masanja ndio maana amerudi. Huyu anasema mama yetu. Huyu anasema Kajala Masanja ndo wa kutuaibisha, kwamba Kajala Masanja ndo katuthibitishia kuwa wanawake hatueleweki. Kajala Masanja ndio katuthibitishia kuwa wanawake hatueleweki. Huyu anasema kwamba she is in love and business too. Anasema let the best player win, kaeni kwa kutulia nyie. So huyu hapa anasema Kajala Masanja yupo in love lakini yupo katika business pia. So anasema mjanja ndo atakayeshinda. Huyu anasema kwamba kwa hiyo Mario ana mama mkwe wake ana eti anatoka na konde ila hii dunia. Huyu anasema kuwa kama uko single usiangalie status zangu. Okay, mapema. Huyu anasema mapema tu tena kwa kasi. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Huyu anasema kwamba hii ni 442 mfumo 442. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Au admini wa hii page ni Mudi Mnyama nini? Huyu akaja akasema bongo bahati mbaya karibu Ulaya. Huyu anasema 1 2, sijui zinakuja lini zingine. 1 and 2. Okay, 1 and 2 sijui zinakuja lini zingine. Sidhani kama Asifi Harmonize atagawa tena magari, nadhani atenda mbali zaidi. Shabiki mmoja anasema huenda kwa sasa Harmonize akatoa gorofa kabisa. Harmonize akatoa gorofa kabisa. Mambo haya hayaeleweki haya. Shangaa Harmonize anatoa gorofa kabisa bwana. Mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli. Mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli. Huyu anasema kuwa anasemaje? Anasema asiposapoti watakula wapi?
Asiposapoti watakula wapi? Huyu anasema kwamba tumewashtukia siku hizi kwamba tumewashtukia siku hizi na mahusiano yao ya kibiashara, ndo maana imekuwa ni kawaida, labda watoe connection yao. So hapa anasema kuwa amewashtukia kwa sababu amehisi mahusiano yao yapo kibiashara, mahusiano yao yapo kibiashara. Huyu anasema kwamba anasemaje, sijui jua tu hata mvua ina haribu rangi ya gari lako. Okay. Okay, anasema sio jua tu, sawa. Huyu akaja akasema kwamba huyu ana moyo wa chuma ukute. Kajala Masanja huyu ana moyo wa chuma ukute. Mwingine anasema kwamba Mzee Konde amechafua peji huku. Okay. Yakaja akasema kwamba hawa nao jamani, kama kilimo cha nyanya, wanapendana kwa awamu. Eti kama kilimo cha nyanya. Haya. Huyu anasema kwamba ukitaka kujua Kajala Masanja ni bibi basi angalia hizo ndara kifuani. Huyu akaja akasema wamependezana bwana. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo mashabiki wenzangu wa Harmonize, mnasema vipi? Tukamfollow tena Kajala Masanja au vipi? Huyu akaja akasema kwamba wanaotaka kuongeza okay. Huyu akaja akasema penzi mchocheo. Penzi mchocheo. Mwingine akasema kuwa Mario anatakiwa amuite Konde baba. Akacheka kweli kweli na kunyosha mikono juu. Of course. Anatakiwa amuite Mario baba, anatakiwa amuite Konde baba.